Inasikitisha, unaweza ukamkuta mtu anaswali swala tano, lakini ana pete ya bahati, anaswali amevaa bangili, amepewa na mganga, riziki yako iko hapa, usiivue hii. Anaswali pale ofisini kwake, kwenye draw yake kuna hirizi inachunga pesa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mmoja wenu linakusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 akiwa ni tone la manii, kisha anakuwa ni pande la damu kwa siku 40 zingine, kisha anakuwa ni pande la nyama kwa siku 40 zingine, zinakuwa 120. Ikitimia miezi minne anatumwa malaika, anampulizia roho, kisha anaamrishwa mambo manne. La kwanza kabisa imetajwa ni riziki, anaandikiwa riziki yake akiwa katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo bajeti yako imeshapangwa, zinabaki zile asbabu, lakini bajeti imepangwa. Kwa hiyo masala ya riziki, ndugu zangu, ni masala ya kiakida. Watu wanatakiwa waelewe vizuri. Hakuna mtu anayeweza kuzuia riziki ya mwingine, hakuna. Hakuna mtu anayeweza kufunga riziki ya mtu, hakuna. Allah ameweka utaratibu, ndio anagawa anavyotaka. Leo anakupa, kesho hajakukadiria kupata.
Wahida
TV.